Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ni mwendelezo wa darsa yetu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kitabu tunachoondoka nacho ni kitabu cha Riyadhus Salihin, na leo tuko katika hadithi nambari 9. An Abi Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radhiyallahu anhu. Hadithi hii inatokana na Abi Bakra. Jina lake Abi Bakra ni Nufai'u ibn al-Harith al-Thaqafi. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, idha iltaqa almuslimani bisayfihima, pindi wanapokutana Waislamu wawili na panga zao, falqatilu walmaqtulu fi nnari, basi aliyeua na aliyeuliwa wote wataingia motoni. Qultu, nikasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hadha alqatilu, huyu aliyeua sawa kuingia motoni, fama balu almaqtul, ni lipi kosa la yule aliyeuliwa? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, hakika naye alikuwa na pupa ya kutaka kumuua mwenzie, kawahiwa tu huyo. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Pia hadithi hii utaona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na waja wake kulingana na nia zao. Huyu japo hajaua kawahiwa, lakini kwa kuwa nia yake ilikuwa ni kuua, basi na yeye atalipwa kulingana na nia yake. Na ndiyo maana Mtume akasema falqatilu walmaktulu finnar, aliyeua na aliyeuliwa wote wataingia motoni. Amesema Ibn Uthaymeen rahimahullah, fa fi hadha alhadithi, basi katika hadithi hii dalilu ala anna al-a'mala binniyat, ni dalili juu ya kwamba matendo yote yanakubalika kwa nia. Wa anna hadha lima nawa wa anna hadha lamma nawa qatla sahibihi, na huyu pindi aliponuia kumuua mwenzake, sara ka annahu fa'ilun dhalika, amekuwa kana kwamba na yeye amefanya kosa hilo. Ai, maana yake ka annahu qatala, kana kwamba ameua. Hivyo ndivyo anavyosema Ibn Uthaymeen rahimahullah. Hadithi nambari 10, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuiradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, salatu rajuli fi jamaa, swala ya mwanamume anaposwali katika jamaa, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi, inaizidi ile swala anayoiswali sokoni kwake na nyumbani kwake, bid'an wa 20 daraja, kwa daraja zaidi ya 20. Wadhalika anna ahadahum, na hayo ni kwamba mmoja wao, idha tawaddaa, pindi anapotawadha, fa ahsana alwudhu'a, akaufanya vizuri ule udhu, maana katawaza kikamilifu. Thumma ata almasjida, kisha akaja msikitini, la yuridu illa salah, hakusudii isipokuwa kuswali. La yanhazuhu illa salah, hakuna kilichomnyanyua isipokuwa swala. Lam yakhtu khatwatan, hatopiga hatua moja mtu huyo, illa rufi'a lahu biha daraja, isipokuwa atanyanyuliwa kwa hatua hiyo moja daraja. Wa hutta anhu biha khatia, na atafutiwa mtu huyo kwa hiyo hatua moja kosa, hata yadkhula almasjida, hali hiyo itakuwa ni yenye kuendelea mpaka pale atakapoingia msikitini. Fa idha dakhala almasjida, pindi atakapoingia msikitini, kana fi salati, atahesabiwa yuko ndani ya swala. Ma kanati salatu hiya allati tahbisuhu, maadam swala ndiyo inayomzuia, ndiyo iliyomfunga. Walmalaikatu yusalluna ala ahadikum, na malaika watakuwa wakimtakia rehma mmoja wenu, maadama fi majlisihi alladhi salla fihi, maadhali yuko katika majlisi yake aliyoswalia ndani yake. Na ndio maana tunaambiwa ukimaliza kuswali tulia, kwa sababu hapo unaombewa dua na malaika maadhali wewe uko kwenye majlisi ulioswalia. Tena malaika hao yakuluna, wakisema Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma tuba alayhi. E Mwenyezi Mungu muhurumie, e Mwenyezi Mungu msamehe, e Mwenyezi Mungu mpokelee toba. Ma lam yu'dhi fihi, maadamu tu hakumkera yoyote katika kikao hicho chake. Ma lam yuhdith fihi, maadhali tu hakufanya uchafu ndani yake, ataendelea kuombewa dua pamoja na malaika. Kwa hiyo maadhali kimekuweka hapo wewe ni nia ya kutaka kuswali. Pia hadithi hii inaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamiliana na waja wake kulingana na nia zao. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu Muslim, na tamko hili ni tamko la Imamu Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema yanhazuhu, huwa bifathi liyai, ni kwa kuitia fatha ye, walhai pamoja na he, wa bizai pamoja na ze, yanhazahu ay yukhrijuhu wa yunhidhuhu, maana yake hakuna kilichomtoa, hakuna kilichomwamsha isipokuwa swala, basi atalipwa hivyo. Wa an hadithi ya nambari 11 Wa an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib, na kutokana na Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu ta'ala anhum, Mwenyezi Mungu awie radhi, an Rasulillah, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima yarwi an rabbih, katika kile anachokipokea kutoka kwa Mola wake. Na hii ni hadithul qudsi. Qal, amesema inna Allaha kataba alhasanati wa sayiat, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha au ameandika mema na maovu. Thumma bayana dhalika, kisha akayaweka wazi hayo au akaliweka wazi hilo. Inna Allaha kataba alhasanat wa sayiat, hakika Mwenyezi Mungu ameandika mema na maovu. Thumma bayana dhalika, kisha akalibainisha hilo. Faman hamma bihasanati, basi yoyote atakayekusudia kufanya jema, falam ya'malha, ikawa hakulifanya, kataba Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamila, basi Mwenyezi Mungu atamwandikia mtu huyo jema moja kamili kabisa. Wa in hamma biha, na ikiwa atakusudia kulifanya hilo jema, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu ashara hasanati, basi Mwenyezi Mungu atamwandikia mema 10, ila 700 dhifi, mpaka zaidi ya mara 700, ila adhaafin kathira, mpaka zaidi na zaidi. Wa in hama bisayyi'a, na ikiwa atakusudia kufanya ovu, falam ya'malha, ikawa hakulifanya hilo ovu, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia jema moja lililo kamili. Tazama namna ilivyo. Yaani wewe umekusudia, umenuia kufanya ovu, halafu kao hukulifanya, Mungu anakuandikia kuwa umefanya jema moja kamili. Yaani kile kitendo cha kuacha kwako kulifanya lile ovu, basi Allah anakuandikia jema kamili. Wa in hamma biha, na ikiwa atakusudia kufanya hilo ovu, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia ovu moja. Huandikiwi maovu 10 kama ilivyo kwenye wema.
Hii ni kuonyesha huruma ya Allah na upole wa Allah juu ya waja wake, na kwamba Mwenyezi Mungu anaamiliana na waja wake kulingana na nia zao. Ukinuia kufanya wema hujafanya, basi Mungu anakuandikia umefanya. Lakini kwenye ovu haiko hivyo. Ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha huruma na upole wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nambari 11 huku chini, qala Ibn Uthaymin, amesema Ibn Uthaymin, qauluhu inna Allaha kataba alhasanati wa sayyiati, kitabatuhu lilhasanati wa sayyiati tashmulu ma'nayayn. Mwenyezi Mungu aliposema ameandika mema na maovu, kuandika kwake mema na maovu kuna kusanya maana mbili. Almaana alawwal, maana ya kwanza, kitabatu dhalika fi lawhi almahfudh, ni kuliandika hilo katika lauhi mahfudh, kwenye wingu wa saba huko, ubao ambao umehifadhi mambo yote huko. Fa inna Allah ta'ala kataba fihi kulla shay'in, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameandika ndani yake kila kitu. Kama qala Allahu, kama alivyosema Allah, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa kukikadiria. Ndio maana yake. Na akasema katika Suratul Qamar aya 49, akasema wa kullu saghirin wa kabiri mustatar, na kila dogo na kubwa ni lenye kuhifadhiwa kwa kuandikwa, Suratul Qamar hiyo. Lakini fallahu subhanahu wa ta'ala kataba sayiat wal hasanati fil lawhi mahfudh, hakika Allah tabaraka taala ameandika maovu na mema katika lauhi mahfudh. Wal maana thani, na maana ya pili, kitabatuhu iyahuma idha amilaha al-abdu, ni kuyaandika maovu hayo na mema hayo pindi mja anapoyafanya. Fa inna Allah ta'ala yaktubuha, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu huyaandika hasba ma taqtadhihi hikmatuhu, kulingana na vile inavyohukumiliwa ama yanavyohukumiliwa mambo hayo na hikma zake. Wa hasba ma yaktadhihi adluhu wa fadluhu, na kwa namna ambavyo mambo hayo yanahukumiliwa na uadilifu wake na fadhila zake. Hivyo ndivyo alivyosema Sheikh Uthaymeen katika taaliki hapa chini. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya tunayoyaendea, lakini usiache kusubscribe channel yetu ya Masjid Zainab Nyashishi ili uwe ni mtu wa kwanza kupata notification mara tu tunapoziweka darsa zetu. Kwa tutakapokuja kuendelea, tutaendelea na hadithi namba 12 na ndio itakuwa ni hadithi yetu ya mwisho katika huu mlango unaozungumzia babul ikhlas wa ihdharu niyya fi jamii al-a'mali wal aqwali wal ahwal al-barizatu wal khufya. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.